Makuu ya klabu ya Young Africans hapa mitaa ya Twiga na Jangwani. Unachokiona hapo ni shamra shamra ya uzinduzi wa ofisi za Young Africans ambazo leo watazizindua rasmi baada ya muda mrefu Yanga kutokuwa na ofisi rasmi kwenye klabu yao. Hivyo ofisi zao zilikuwa zinapatikana Saramanda, lakini sasa Engineer Hersi, rais wa Young Africans, ameamua kuzirejesha ofisi kwenye makao makuu ya Young Africans, na leo ndio itakuwa uzinduzi rasmi wa ofisi hizo. Na watu wengi, lakini muda ni bado wa uzinduzi. Lakini kama ambavyo unaona gari la kushusha viti tayari vimeanza kutoka hapo kama ambavyo unaona, lakini pia unaona kabisa shamra shamra Maputo, lakini pia unaliona jengo kubwa la Young Africans, lakini pia unaiona nembo ya Young Africans. Lakini hii yote ni sherehe ama rasharasha kuelekea kwenye miaka 89 ya Young Africans, ikiwa imezaliwa 35 mpaka hii leo 2024 Yanga watakuwa wametimiza miaka 89, na hili ndio tukio kubwa la kihistoria ambalo Yanga wanaenda kulizindua hivi karibuni. Kwa hiyo zoezi na taratibu zinaendelea za ushushaji wa viti kwa ajili ya kukaa watu ambao watapata nafasi ya kuhudhuria uzinduzi wa ofisi hizo hapa Jangwani, makao makuu ya Young Africans. Mazoezi yamekuwa yakiendelea kwa uingizaji wa vifaa, viti, makombe na vitu vingi mbalimbali ambavyo vyote vikihusiana na Young Africans. Hapo awali vitu hivyo vyote vilikuwa vikipatikana kwenye makao makuu ya Salamanda Tower pale GSM, na Yanga ndio ilikuwa ofisi zao pale, lakini sasa Yanga rasmi watahamia hapa Jangwani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na kinakuwa sawia. Hao ni Young Africans kutokea hapa makao makuu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans hapa Jangwani, mitaa Twiga na Jangwani, ambapo ndipo inapopatikana klabu kubwa ya Young Africans ambao leo wana tukio la uzinduzi wa uwanja wao na pamoja na ofisi zao ambazo watakuwa wanazitumia baada ya muda mrefu Yanga kuwa wanafanya kazi ama ofisi zao zipo kule Salamanda Tower. Sasa ni rasmi Yanga watakuwa wamezihamishia ofisi zao hapa, kwa maana kutapatikana ofisi ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia itapatikana ofisi ya makamu wa rais Arafat Haji, lakini pia itapatikana ofisi ya CEO Andrew Ntime, lakini pia itapatikana ofisi ya afisa habari kwa maana ya msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, naye ofisi yake itapatikana hapa, na watendaji wengine wa Young Africans ofisi zao zote zitapatikana hapa. Yote kwa yote, Young Africans leo itakuwa ni siku ya kumbukumbu wakiwa pia wanasherekea miaka 89 ya kuzaliwa kwa klabu yao ya Young Africans, na ndio leo wameamua kufungua ofisi hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makao makuu ya Yanga yanahamia rasmi hapa kwenye makao makuu ya klabu. Tunafahamu mbele yako ni uwanja wa Young Africans, uwanja wa Kaunda ambao ulikuwa ukitumika zamani kwa ajili ya michezo ya kirafiki, lakini michezo ya ligi kuu. Ikumbukwe Young Africans alishawahi kucheza na TP Mazembe kwenye uwanja huu wa Kaunda Stadium, lakini Yanga alishacheza na APR ya Rwanda katika uwanja huu wa Kaunda Stadium. Lakini yote kwa yote, Young Africans wapo kwenye maboresho na ujenzi wa uwanja wao. Ikumbukwe wametangaza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu atakuja kuweka jiwe la msingi kwenye uwanja huu wa Kaunda ambao ni nembo ya klabu ya Young Africans. Kwa miaka ya 35, 36, 37 mpaka miaka ya 90, Young Africans ndio klabu pekee ya Afrika ambayo ina klabu na uwanja hapo hapo, tofauti na ilivyokuwa kwa vilabu vingine ambavyo uwanja uko mbali na makao makuu ya klabu. Lakini Yanga wao walifanikiwa hilo, wana uwanja na klabu yao hapo hapo. Hii yote imekuwa ni kwa sababu ya mafanikio ya wazee waliopita wa Young Africans.
Mtazamaji wa S500 TV, karibu katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Jangwani, ambapo hapa Young Africans, makao makuu ya klabu hii ambayo leo hii wana jambo zito la klabu hii ambapo ni jambo la kihistoria ambalo Young Africans leo wanakwenda kuliandika kwa mwanzo ule mchakato wa ujenzi wa uwanja. Hii ni mandhari ya maeneo haya ya Jangwani kama ambavyo unaweza ukashuhudia mtazamaji wa S500 TV, ambapo maeneo haya kukiwa na watu ni wengi kama ilivyo kawaida yake, mitaa ambayo imekuwa na shughuli nyingi maeneo haya ya Jangwani. Lakini pia nikwambie haya ni maeneo ya uwanja sasa wa klabu ya Young Africans, uwanja ambao kwa miaka mingi umejulikana kama uwanja wa Kaunda. Ni sasa hivi imebaki kuwa viwanja, imebaki kuwa sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia kwa ajili ya malisho ya wanyama na vitu vingine. Lakini nikwambie Young Africans wana jambo zito leo, jambo likiwa ni muhimu kwamba kuonesha mchakato wa klabu hii kuelekea nchi ya ahadi ya kujenzi, kwa maana ya ujenzi wa uwanja wa Kaunda Stadium. Nikwambie mtazamaji, ni maeneo haya ya uwanja wa Jangwani ama viwanja vya Jangwani ambavyo mara nyingi vimekuwa vikijaa maji kama ambavyo unaweza ukatazama, lakini leo hii kumekuwa ni pakavu na Young Africans wana mpango mkakati wa kwenda kujenga uwanja mkubwa kabisa ambao Young Africans na mashabiki wake pamoja na viongozi hawatapata zile tabu ama kashfa ama wanasema kashikashi za hapa na pale katika kuhamishwa viwanja ama kutokea hitilafu za uwanja wa Mkapa ama maboresho ya uwanja wa Mkapa na mambo mengine ambayo huwa yanatokea katika viwanja mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Young Africans huenda wakaenda kutibu ule ugonjwa wa muda mrefu wa kutokuwa na uwanja. Karibu maeneo haya ya uwanja huu wa kihistoria Kaunda.
Sema ukikaa utapata shuti ya huko tunachukua. Umesikia? Utapata shuti ya mlangoni ya kila kitu pale. Mimi nitashuti ya sauti kwako, alafu na mimi utanichukua nitatia sauti. Twende pale patajaa. Sema ukikaa utapata shuti ya huko tunachukua. Umesikia? Utapata shuti ya mlangoni ya kila kitu pale. Mimi nitashuti ya sauti kwako, alafu na mimi utanichukua nitatia sauti. Twende pale patajaa.